Serikali imesema imeweka utaratibu kwa wavuvi wanaoendesha shughuli zao Ziwa Tanganyika, ambapo katika kipindi cha miezi mitatu kuanzia tarehe 15 mwezi huu hadi Agosti, ambapo uvuvi utasitishwa kupisha ukuaji wa samaki. Hayo yamebainishwa mapema leo na Wizara ya Mifugo na Uvuvi wakati ikijibu maswali ya wabunge.
Kiasi kikubwa upungufu wa samaki unachangiwa kutokana na uvuvi haramu. Je, serikali imejipangaje katika kuhakikisha kwamba inapambana na uvuvi huu haramu? Swali la pili, kwa kuwa mwitikio uko chini sana ukizingatia umuhimu wa ufugaji kwa kutumia vizimba, lakini katika ziwa Tanganyika mwitikio uko chini sana. Je, serikali iko tayari kwa kushirikiana na wabunge walio katika ziwa Tanganyika kutoa elimu kwa wananchi ili waweze kuchangamkia fursa hii?
Nianze na hili swali la kwanza. Ni kweli kwamba uvuvi haramu unachangia kwa kiasi kikubwa sana kupungua kwa samaki katika maziwa yetu, sio tu ziwa Tanganyika bali maziwa yote yanayotuzunguka katika nchi yetu. Na serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi tayari imeshaweka mikakati madhubuti kuhakikisha kwamba uvuvi haramu unakwenda kukomesheka katika maziwa yetu. Mikakati iko mingi na nisingependa sana kuisema kwa sababu mingi inahusisha masuala ya kiintelijensia, na tayari maeneo mbalimbali vijana wetu wa kijeshi wameshaanza kufanya operation mbalimbali za kuhakikisha kwamba tunadhibiti uvuvi haramu. Mfano mzuri ni kule Bahari ya Hindi, wale wabunge wanaotoka katika maeneo hayo tayari wameshaona jitihada za serikali kukomesha uvuvi kwa njia ya mabomu, ambavyo serikali imechukua hatua stahiki zinazotakiwa. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuhusiana na vizimba. Ni kweli kwamba tumekwisha anza kutoa elimu na elimu haina mwisho, na tunaendelea kutoa elimu kupitia wataalamu wetu, na mimi na Mheshimiwa Waziri tayari tumeshafika katika maeneo hayo kuendelea kutoa elimu kwa wavuvi wetu. Na tukiwa na Waheshimiwa wabunge tunapopata nafasi siku za weekend tunakwenda kutoa elimu, na hata baada ya bunge tuko tayari kushirikiana na waheshimiwa wabunge kwenda kutoa elimu kwa wavuvi wetu ili waweze kuelewa namna sahihi ya kuchukua vizimba na boti kwa ajili ya mikopo ya riba nafuu ambayo wizara imekuwa ikiendelea kuitoa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, unajua kwamba Ziwa Tanganyika, sisi tunaotoka yale maeneo, ndio shamba letu, ndio duka letu. Unapopumzisha hilo ziwa kwa miezi mitatu, ningependa kufahamu serikali mmetenga kiasi gani kwa ajili ya kuwapatia wavuvi kwa kipindi hicho cha mpito?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kipindi hiki cha miezi mitatu ambapo ni kweli kama anavyosema Mheshimiwa mbunge kwamba Ziwa Tanganyika kwa asilimia kubwa wanaozunguka eneo hilo ndio shamba lao, na kwa kutambua hilo wizara imekuja na mkakati wa kuwakopesha wavuvi hao vizimba hivi kuongeza uzalishaji ambao umekuwa ukifanyika katika ziwa hilo Tanganyika. Ukweli ni kwamba wavuvi wa eneo la Ziwa Tanganyika wamepokea jambo hili kwa mikono miwili na wako tayari, na tayari tumeshapokea maombi mengi, na serikali tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka huu Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi anakwenda kukabidhi vizimba kwa wale wote walioomba vizimba katika eneo la Ziwa Tanganyika, na tuko tayari kuendelea kutoa vizimba kwa wale watakaoomba, na milango iko wazi, waendelee kuomba na tuendelee kupokea maombi.